Yes, Crown Sports iko hewani kama ilivyo kawaida Jumatatu, na mimi nikwambie mambo ni matamu. Mimi jina langu naitwa Juma Ayo na tumefika mtaani kuzungumza na wadau nini mitazamo yao kuhusiana na suala zima la Kagoma. Kumbuka huyu ni mchezaji ambaye siku si nyingi alisajiliwa na klabu ya Simba na amecheza tayari michezo ya ligi kuu, lakini suala lake linaonekana limezidi kuzua mjadala juu ya kusaini kwake ndani ya klabu ya Young African. Wadau wamekuwa na mitazamo tofauti, viongozi wamekuwa na mitazamo tofauti, na Crown Sports tuna mjadala huu kuhusiana na suala la Kagoma limefikia vipi, licha ya mwanasheria kusema 90% za swala hili kuonekana kwenda kumalizika, lakini lazima tusikie wadau ambao ndio wana michezo haswa. Na hapa tumefika Kawe kanisani, kijiwe maarufu kabisa, wadau wanapata kawa kidogo hapa, lazima tusikie wana mtazamo gani. Na mimi na Tiba hapa na mambo vipi kaka?
Shwari kaka, habari za kwako?
Safi, uko vizuri bwana?
Niko poa.
Swala la Kagoma umelisikia?
Nalisikia.
Kagoma alisaini Simba na ameshacheza, lakini kumbe taarifa zingine ambazo zipo ni kwamba mchezaji huyo alisaini pia ndani ya klabu ya Young African. Wewe mtazamo wako kama mwanasoka lakini pia kama shabiki, tunahitaji kusikia unazungumziaje swala hili na mtazamo wako ni upi?
Mimi kwanza kwa majina naitwa Eriki, shabiki ndakindaki wa Simba.
Ndio.
Kwanza Kagoma kwanza na management yake.
Yeah.
Na management ya Kagoma hawezi kukubali mchezaji asaini sehemu mbili. Yaani iwe isiwe, lazima mchezaji asaini sehemu moja kwa sababu sheria za mpira zinajulikana. Ukisaini sehemu mbili basi huwezi kucheza mpira mpaka solution ipatikane.
Na unafungiwa.
Na unafungiwa kucheza mpira kwa sababu umedanganya. Sasa Kagoma alisaini Yanga sio mkataba, yani alisaini Yanga mkataba awali. Na kuna vitu alizungumza na Yanga ili Yanga apate kutimiza, ili apate kwenda kucheza Yanga. Na muda aliwekeana, muda ulipofika Yanga hajatimiza malengo na matakwa ya mchezaji, Simba wakaenda na hela mkononi. Sijui unaelewa. Simba akaangalia mkataba kwa sababu Yanga ni janja janja, akaangalia mkataba hii, mbona mkataba hii awali haina mashiko. Simba wakaingia in front wakachukua mchezaji. Kwa mpaka sasa hivi Kagoma ni mchezaji halali wa Simba Sport Club.
Kwa hiyo kwenye hili Yanga wana chao.
Yanga hawana cha, watahangaika kama ya Morrison tu, lakini baadaye Kagoma atakuwa Simba tu milele.
Unawashauri nini Yanga?
Mimi siwashauri kitu. Wewe mimi Yanga siwezi kuwashauri kitu. Yaani hata yani wapotee tu. Yaani hawa siwezi kuwashauri kitu. Niwashauri nini yani? Yanga waje tuwashauri sisi, sio hawa. Yaani sisi hapa wakija tuwafundisha jinsi ya kusajili wachezaji, sio kubwabaja bwabaja. Walikuwa wanasema oh, sijui mchezaji mmemtoa KMC, sijui ana mkataba na KMC, tukamwambia bwana tulieni, hii ndio Simba. Kila kitu na taratibu. Lakini sasa tunamwona pale ana rasta amani pale, anakinukisha pale. Nasikia swala lake.
Hakuna swala sasa.
Sasa Kagoma yani wanataka wadanganye mashabiki wao kama wala wana hela kusajili wachezaji, hela mpaka uze godoro bwana. Sisi tuna mchezaji, yani tulishampa hela yake, kila kitu shamalizana naye. Yani kila kitu, ndio maana mchezaji yuko pale. Yani tunamwona sasa hivi alivyonenepa.
Ndio.
Yani akitokwa na yani akicheza mpira ile jasho ile unaweza kukamua kwenye kikombe ukanywa maji ya baridi.
Ala?
Wewe Masiala, wewe unajua Simba ndugu yangu wewe.
Simba Sports hiyo.
Wewe kaka wewe. Simba hatari ndugu yangu. Hata wewe nakuomba wewe. Wewe kama una fiti kidogo tu kwenye namba yote pale, njoo Simba kaka, utapata raha.
Nije unyamani pale.
Njoo nyamani, kila kitu raha.
Bwana, mambo ya Simba hayo, unasikia shabiki wa Simba anajiamini kweli kweli, anakuambia Yanga walikosea wao na hakuna tatizo, mchezaji ni wa kwao na amenenepa. Hapa bado tunaendelea na mazungumzo tukiwa Kawe kanisani hapa, kijiwe kimetulia, mama yuko vizuri hapa, mama niandalie chai yangu hapa. Tuko hapa na kamanda kabisa hapa, unamuona mtu chuma kweli kweli. Bwana, habari za asubuhi.
Salama salama.
Uko vizuri? Bwana, leo umepoa sana.
Niko vizuri. Na kifua.
Unakivua. Vipi swala hili ama sakata hili la Kagoma, wewe una mtazamo wa namna gani?
Kagoma bwana yuko halali kuchezea Simba. Huku kwingine huko ujanja janja tu.
Ndio.
Na isitoshe mimi nailaumu TFF kwa sababu kwa nini wanashindwa kutoa maamuzi mazuri? Wanachoogopa nini? Wanatakiwa mchezaji anaposajiliwa TFF si ndo baba?
Ndio. Ndio.
Kwa nini wanawasumbua mashabiki, viongozi? Wanatakiwa wanyoke.
TFF.
TFF.
Maamuzi yatoke.
Kuna uzembe uzembe pale TFF. Wale wanatakiwa kwanza, wanatakiwa wajitathmini.
Ndio.
Nimeshamaliza biashara.
Lakini mfano wewe ungekuwa pale TFF ndio huko kwenye kamati na swala la Kagoma limekufikia mezani, ingekuchukua dakika ngapi kulimaliza?
Dakika sifuri tu, kwa sababu mtu si anajulikana, anajulikana leseni iko wapi?
Iko Simba.
Kwa nini sasa kinashindikana? Katoka wapi mchezaji?
Ametoka Singida Fountain Gate.
Kwa nini wasiende kuuliza kule?
Walitoaje leseni kuipeleka Simba?
Manake mwenye mali alikubali mchezaji kuwauzia Simba.
Na Yanga kule leseni ipo?
Hakuna leseni.
Sasa si wanatuharibu tu akili tu basi. Wanaharibu mpira wa Tanzania.
Kwa hiyo TFF wanatakiwa wachukue maamuzi na watoe maamuzi.
Wasiete janja janja.
Asante sana. Wewe unazungumziaje swala la Kagoma?
Kwanza mimi naitwa Masharubu.
Ndio.
Ni mwenyekiti wa eneo hili wa tawili hapa.
Ndio.
La Simba. Maana yake ni hivi, mashabiki wa Yanga na viongozi wao kidogo kuna shida. Simba walimfuata Alawi.
Ndio.
Na kurudisha nyuma. Yanga wakaingia ndani. Naye tena kwa Alawi. Wakaanza ligi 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 ligi. Hivi na hivi, matokeo yake yamekuwa vile. Wakaondoka tena Kagoma, walimtaka wao. Lakini matokeo yake imekuwa hivi. Unajua mwanamke kumuona peke yake haitoshi. Yaani umemuona wewe kwako sio kweli, mwambie. Unaelewa?
Mwambie.
Mwambie bibi mimi nakutaka. Sio kumuona utaona wangapi?
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo Yanga walitamani lakini hawajatenda. Na hii mashabiki wa Yanga na wanachama wao wanapaswa kuliangalia hili. Kama viongozi wao ni watu wa aina gani? Kwa mfano tukienda kwa West na vile vile. Simba walienda Yanga, matokeo yake ni yani ligi ambayo haina maana, kwa sababu inafikia hatua nyinyi mnaacha uhalisia wa timu, mnaita vitu ambavyo havina, ni vyenye ambavyo havina tija. Mtu ukimtaka wewe ni shida. Na nitakuuliza tena, nyie waandishi wa habari mimi napenda, lakini waandishi wa habari mimi nashukuru kitu kimoja. Mnachukua hela zenu kwa mujibu huo, kwa sababu wewe umetumwa bwana. Wewe chukua hela yako tia mfukoni. Chukua hela yako tia mfukoni, iambie Simba mbaya. Wewe chukua hela yako tia mfukoni, uambie Simba mbaya haifai. Ndio mimi waamanishwa. Kwanza hali ya pili Yanga. Kisha kisha Mamelodi. Hii kweli ni akili timamu kweli kweli. Tujaribu kupimwa mashabiki.
Lakini hapa ndani Yanga wametawala, wanachukua kombe mwaka wa tatu sasa.
Unajua kaka ni hivi, katika maisha yako unaweza kama watoto 100 lakini huna hata mmoja, lakini ni wa kwako. Kitanda cha alamu. Umenielewa?
Ndio.
Watoto 100 ukapewa.
Ndio.
Ila kitanda kizai nini? Haramu, kitanda kila kizai haramu. Lakini unajua kabisa watoto mimi nawapata lakini sio wa kwangu. Moyoni lakini. Au hujaliona hilo
Hilo lipo.
Kama lipo lifanyie kazi hilo.
Au sio? Sasa tuzungumzie hili. Wachezaji huwa wanasaini maeneo kama kuna wakati wanashika pesa za watu wanapokea huku. Hili mbona kama mtaki kulizungumza tu, mnaona kama Yanga wana shida kwenye hili la Kagoma?
Maana yake ni hivi. Unajua wewe mwandishi wa habari unapata bahati ya kukutana na mimi kwanza, utapata sana bahati.
Ndio.
Nyinyi waandishi wa habari nikwambie nyinyi, fanyeni kazi yenu mlivyotumwa.
Ndio.
Mlivyo nini? Mlivyotumwa. Katika nchi hii klabu ambayo inaendelea kwa muda mrefu kudhulumu wachezaji, kudhulumu watu gani? Wewe mwandishi wa habari ni timu gani hapa nchini kati ya Simba na Yanga?
Mimi sina uhakika ndio nitajie.
Unajua mmetumwa ni Yanga. Ada hii huku anadai huku, wewe Simba tangu ushike maiki yako lini umesikia Simba wanadaiwa na mchezaji wote wa nje? Tuache mimi mnafiki ya wewe hapa. Mimi nitakuwa mnafiki wewe hapa. Kati ya Simba na Yanga nani umemsikia?
Sasa inabidi wewe ndio useme kwa sababu
Ndio maana nimekwambia hivi. Nyinyi huwa mnatumwa. Na ndio maana awali nimekwambia hivi. Chukueni hela zenu mnazotumwa kuambia Simba wabaya. Mpaka leo ligi itakuanza watu wadaiwi hapa.
Wanadaiwa.
Nani anadaiwa?
Mbona Yanga, mbona hamjagi hapa kutuambia?
Wanadaiwa na watu gani?
Wachezaji.
Wangapi?
Wapo ama hawapo?
Ndio useme wewe unawafahamu.
Wapo ama hawapo?
Mimi siwafahamu.
Wafahamu. Kuleni hela yenu waandishi wa habari kama kawaida. Mdogo wangu wewe watajie, mimi naondoka. Na watanichosha.
Mimi naitwa Fabian Charles maarufu Ngosha.
Bwana Ngosha, swala la Kagoma linazidi kushika kasi. Anatakiwa aombe radhi kule na anaonekana alisaini huko kwa mujibu wa watu wa Yanga. Wewe unazungumziaje swala hili?
Amuombe radhi nani bwana?
Si watu wa Yanga?
Watu wa Yanga. Kwani mchezaji wao?
Si alisaini pale, alichukua makaratasi ya Yanga akasaini.
Mimi na wewe tuna ushahidi kwamba alisaini.
Wanasema wao ndo wanasema.
Waambie hivi, wanaosema alisaini walete ushahidi. Umeelewa? Kwa sababu nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Mpira wa Tanzania umeingiliwa. Umeingiliwa na watu wasiojua maana ya mpira. Yaani hata ile akili, yani hata ile akili kidogo tu ya kujiongeza hawana.
Ndio.
Nimewasikia?
Ndio.
Nimesikia baadhi ya kiongozi wa Yanga mkubwa kabisa sema oh, Simba waombe msamaha. Tena yeye alisema Simba waombe msamaha, sio Kagoma. Lakini ukiangalia swala la Kagoma ukifuatilia kiundani, kinachonishangaza na kunisikitisha, shirikisho lipo ndio lenye mpira wake.
Ndio. Ndio.
Wanaolalamika ni Yanga, mashabiki wa Yanga na viongozi wao. Na mchezaji hajanunuliwa Yanga, kanunuliwa Singida Fountain Gate, si ndio? Sasa kinachonisikitisha, kwa nini walalamike Yanga?
Si Yanga wanalalamika kwa sababu wanasema kuna pesa walimpa mchezaji.
Walimpa mchezaji, si ndio? Wamkamate basi wampeleke mahakamani. Sasa kuna hela walimpa, manake tapeli. Wamkamate, wampeleke. Kwa nini wanakimbilia kwenye media? Yaani mimi nimekupiga wewe, wapo unakimbilia kwenye media. Sasa wewe utakuwa na akili kweli?
Nenda kituoni.
Mimi nimekuibia wewe, unakimbilia kwenye media. Nenda kituoni akamatwe, awekwe ndani, kesi iende mahakamani, iamuliwe nani mwenye halali. Kwa sababu mahakamani ndio sehemu ya kupata haki yako. Lakini wao wanakimbia kwenye media. Maana yake hapa kuna janja ya nyani ambayo inafanyika.
Kwa kwenye hili unaona kabisa hakuna kesi hapa.
Hakuna kesi. Kwa sababu gani? Kesi haiamuliwi kwenye media, au kesi haiamuliwi kwa kuzungumza mtaani, au kwa kwenda kwenye media kwamba na Simba waombe msamaha kwamba ule mchezaji wa Yanga. Okay, alisaini mkataba wa miaka mingapi? Labda wewe unaweza ukawa unafahamu.
Mimi sifahamu, tunawasikiliza wao zaidi.
Sawa, kama mnawasikiliza wao na nyinyi si wanawafuata nyinyi, waambieni hivi wawaletee ushahidi ambao Yusuf Kagoma kasaini na wamempa bei gani, kwa sababu sasa hivi mambo yote yako wazi, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu hela kama ile ambao wanasema wao wamempa ile hela, huwezi ukampa mkononi, si ndio? Lazima uwe na document za benki, si ndio?
Ndio.
Waambie tu wawaletee.
Afu kesi ishe.
Inaisha. Mbona mnaumbishwa akili ni watu ambao hawajitambui? Unajua ukiumbishwa akili na mtu ambaye hajitambui, wewe ndio utakao jitambui zaidi. Umeelewa? Kwa sababu umekubaliana na mtu ambaye hajielewi. Kwa hiyo Yanga hawajielewi.
Ngosha, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana, bado tuko hapa na tunahakikisha kabisa kwamba Crown Sports inasikika kwa uzuri kwa wewe ambaye unasikiliza na unatutazama. Asante kwa kuchagua Crown Sports. Lakini hapa sijamsikia mtu wa Yanga hapa. Watu wote naozungumza nao naona Simba tu. Mtu wa Yanga, mtu wa Yanga huyu
Yanga anaongea nini bwana wewe? Yanga anaongea nini?
wa Yanga hawezi kuzungumza.
Anaongea nini kwenye umati ya watu hivi?
Mtu wa Yanga ana mambo yake. Mzee hawezi kuongea.
Anaongea nini? Anaongea nini? Muulize anaongea nini?
Mzee ujambo?
Hao wachana nao.
Wewe hawezi kuongea.
Mzee anakuwa
Hao wanaongea sana, si ndio wenye nchi?
Nyinyi ndio wenye nchi. Na Kagoma ni wa kwenu?
Sitaki kujua hilo, sisi ndio wenye nchi.
Akijibu mimi nadondoka hapa chini. Akijibu nadondoka hapa chini. Ajibu nidondoke hapa chini. Kagoma ajibu kama
Ukidondoka una kifafa.
Lakini ninyi wenye nchi vipi bwana? Mbona sasa mnachukua mchezaji ambaye mnataka mambo mengi, mchezaji ashacheza Simba vipi tena bwana?
Si vitu vya kawaida hivyo.
Ya vitu?
Vitu vya kawaida, kwani sarakasi sote watoto wa mjini.
Watoto wa mjini?
Watoto wa mwisho wake atauona.
Mchezaji ataona mwisho wake. Sasa hiyo ni fitness.
Fitna.
Mchezaji amekataa, amekwenda huko.
Mwanamume mwenzio kiujanja ujanja. Hapana, arudishe mzigo.
Arudishe?
Mzigo.
Ndio msimamo wenu? Bwana, msimamo wa wananchi ni kama vipi arudishe mzigo kama alishachukua mzigo. Mimi sina cha ziada. Tukua hapa Kawe kanisani, kijiwe, watu wanapata vitu hapa kama ambavyo unatazama. Crown Sport bado iko hewani mpaka saa 6. Mimi ni Juma Ayo, usicheze mbali.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.